Mtu anatoka pale makao makuu ni mkurugenzi si labda wa uchaguzi au si ni mkurugenzi wa cheo gani amepewa tu pale. Na akapewa tu pale na kamati ya pale, wewe umepigiwa kura huko umehangaika. Huyo kajijia Mbeya, wewe nitie mkutano pale, nataka wanachama 100, nataka sio nini, weka na bendera, weka na nini. Mwenzetu tumekubaliana kwamba tunagawana majukumu na rasilimali. Sasa wewe usipokuwa na rasilimali mimi siji, wewe kama hapo wanachama basi huyo kapanda kaondoka zake. Ndio kitu ambacho Mheshimiwa Lissu hata huko ndani kwenye hotuba yake anasema, kwenye sema zungumza swala la rasilimali, mgawanyo wa rasilimali. Huku chini tunajua kuna watu ambao wana uwezo wa kusimamia fedha, wanaweza kusimamia miradi ya chama, wanaweza wakasimamia mikutano, wanaweza yaani zile kazi zote ambazo za chama za kuandikisha. Kwa nini mtu atoke makao makuu aje asimamie zoezi la kuandikisha wanachama Iweni? Kwani Iweni hatuna mwenyekiti wa kata? Hatuna katibu wa kata? Sasa huyu tukimwezesha kutoka makao makuu ndio kazi atakayo ile posho ambayo unampatia mtu kutoka kule Dar es Salaam kuja huku, ukimtumia mwenyekiti wa kata na kamati yake pale, ndio wanawajua hawa watu. Ndio maana ya kushusha chama chini kwa wanachama, ndicho ambacho tunakizungumzia huko kwenye hotuba ya Mheshimiwa Lissu kwamba chama sasa tunataka tukipeleka kwa nini? Kwa wanachama. Tusiwape tu majukumu bila kuwawezesha namna gani. Kama kadege ni kadogo, tunasema kadege ni kadogo. Basi hapo kadogo tugane hapo hapo basi. Sio Kasungura tunasema yani Kasungura ni kadogo, si hata Kasungura wenyewe ni wa makao makuu tu. Huko chini hawahitaji bendera, hawahitaji kulipa kodi za ofisi za chama. Hawahitaji vitendea kazi vya chama. Vinatakiwa. Huo ndio msimamo wa Mheshimiwa Lissu. Na ndio kitu ambacho sisi wengine tumeshauri kwa muda wote tumekaa kwenye kamati. Kila tukishauri wanasema tutatekeleza, wakija kutuletea hizi ripoti unakuta hamna. Unaamua kitu. Mbona hii sekretarieti yako haifanyi tunachoagiza sisi kama wajumbe wa kamati kuu? Mbona hauchukui hatua kwa watu wako tu? Wengine wamekuja mpaka huko mikoani wamekuja wamevuruga zile chaguzi. Mimi ndugu zangu, wamezungumza hapa mwenyekiti kuhusu uchaguzi wa wilaya. Zimeharibika kwa sababu hawa watu walikuwa wanatafuta watu wa kuwalazimishia kwenda kuwapigia kura huko mbele. Unaona? Kuwaweka watu hao. Sasa na ndio maana hapa Mheshimiwa Lissu pia amezungumzia swala mfumo wa uchaguzi ndani ya chama. Amesema tutalazimika tuwe na mfumo wa uchaguzi ndani ya chama. Kuna sehemu hapa anasema mfumo wa uchaguzi ndani ya chama. Tuwe na idara maalum ya kusimamia chaguzi ndani ya chama, sio uhuni ambao tunafanyiana. Mimi nimekuwa mjumbe wa kamati ya rufaa makao makuu pale. Unakuta mtu ameshinda, kwamba nitatoa mfano mdogo. Kuna kijana mmoja hapa anaitwa Victor Balek. Alishinda uchaguzi wa Bavicha kanda. Akawa na katiba yetu hapa inasema unatakiwa upate tu kwenye miongozo ya vijana inasema upate 50%. Yaani kwa wazi kabisa kwamba ukishapata 50% wewe ndio mshindi. Mtendaji kutoka makao makuu kule amekuja kusimamia uchaguzi. Huyu mtu amepata 50%, baadaye amtangaze yeye akasema hapana, uchaguzi urudiwe.
Na yake.
Alafu uchaguzi urudiwe, alafu na yeye akapiga na kura ya kwake pale. Kwa hiyo yule anayemtaka yeye ndio akamtangaza ameshinda. Wanatuletea rufaa pale makao makuu. Haya, angalia jamani. Mbona sasa huu mwongozo wa Bavicha hapo unasema upate tu 50% na huu mbona hii rufaa yake inasema alipata 50% na majina aliyompigia kura, orodha waliohudhuria tunaiona hii hapa. Sasa kwa nini hakutangazwa huyu hapa? Nasema unajua huyu hakuwa mtu wetu, hakuwa mtu wetu. Hakuwa mtu, huyu sio mwanachama wa Chadema.
Uhuni kabisa.
Kwa hiyo ndio maana Mheshimiwa Lissu anasema tunakwenda kufuta uhuni kwenye chaguzi zetu. Kwa sababu unaleta rufaa makao makuu, aliyeharibu huo uchaguzi yuko pale makao makuu. Yaani unatoka zako huko mbele umeandika hiyo rufaa yako ile, ukifika pale makao ndio unampatia huyu hapa, huyu ndiye alikuja mwenyewe kusimamia, alafu anaandika andika pale vitu ambavyo anaona hivi nikiandika hapa huyu nikimpendekeza hapa na huyu kule nimeharibu tayari. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo ni vya ushahidi ambavyo anasema hii fomu hapana, hii tukiipeleka italeta shida. Nisiijaze hapa, nisiweke huko. Kwa sababu wanapotuletea kwenye kamati kuu tunaangalia okay, nyie mapendekezo yenu na nani alisimamia uchaguzi ilikuwa hasa tunamuuliza huyu mtu ametoka makao makuu, ameenda kuharibu uchaguzi kule. Katibu mkuu huyu mtu achukuliwa hatua kwenye mapendekezo sasa kama kamati ya rufaa. Huyu mtu Kigera karibu uchaguzi wa Njombe mara tatu. Anafanya nini makao makuu ya chama?
Na huyo kibaka yule.
Sasa unauliza hawa watu wanaharibu chama, watu huko na chama wanaumia, nyie mmewakumbatia tu hapa. Huyu mtu kwa nini aondolewe kwenye chama? Anasema unajua huyu ni wa mtu fulani. Huyu sasa hatuwezi kuendesha chama namna hiyo ndugu zangu. Ndio maana imefika mahali tunataka tufanye nini? Mabadiliko. Lazima ili huku kuumizana huku kwa wenyewe kwa wenyewe kukome kabisa. Na ule watu wamekaa wamekuwa kuna watwana na mabosi kwa ndani ya chama kwamba kuna wengine wako pale yani hawagusu, yani wenyewe yani eti wao wanajiita wao ndio wenye chama. Hapana. Chama ni nyie mliokaa hapa.
Nyie ndio tunawadai ada za michango kila mwaka, nyie ndio mna kwenye shughuli za chama, kuna huku huku tukikaa jamani mwenzetu amefiwa, nyie ndio mnajichangisha. Chama kiko mikononi mwenu wanachama. Na ndio kazi yetu viongozi kuhakikisha kwamba tunaona tunakirudisha chama mikononi mwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, niokoe tu muda kwamba nimesoma hapa sifa za mgombea wetu na maelezo ambayo anatoa na nini anakwenda kukifanya na kwa nini alichukua hii fomu, ili muwe na majibu ya kwa nini tunataka kwenda na Mheshimiwa Lissu kwenye uchaguzi huu. Na nimalize tu kwa kusema tu kwamba kampeni zinazoendelea sasa hizi, Mheshimiwa Lissu amesema uchaguzi kama utafanyika kwa haki, bila figisu. Tumeona uchaguzi wa leo wa vijana wa Bavicha umeleta changamoto kidogo, na ndio hali yale ambayo wengine sisi tulishauri. Mimi nikiwa mjumbe wa kamati, kuna mambo mengi tu ambayo tumewashauri. Kwa mfano, hawa wapiga kura tunajua Mbeya wanatoka watu watatu hapa, mwenyekiti, katibu na mjumbe wa kule. Tunajua namba zao za simu, tunajua wamefika makao makuu pale, wame saini bana, mimi ni fulani, nimetoka Mbeya, nimetoka jimbo fulani. Tunajua okay, namba yako ya simu ni hii hapa. Kwa nimefika leo, mkutano ni kesho asubuhi, na mmeshajua kwamba nimeshafika. Kuna haja gani ya kunipelekea hela ukumbini kama hapa? Yaani mtu atoke makao makuu pale, ameenda benki kachukua hela, mamilioni ya hela, anakuja nao ukumbini. Watu wako kwenye uchaguzi wanafikiria, wanasikia sera za uchaguzi, mtu anaita watu chooni, njoo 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 njoo. Hivi kwa teknolojia ya siku hizi jamani, na chama kina namba ya M-Pesa, wangechukua zile hela wakaingiza kwenye namba ya M-Pesa ya chama, wakaanza kuwatumia wajumbe, bana wewe umesaini ni fulani, wewe unatoka jimbo fulani, hela yako hiyo hapo ya malazi na kimya kimya. Sasa tunaanza kutukana huko mitandaoni, hawa Chadema rushwa rushwa, vitu ambavyo ni vya kipuzi kabisa ambavyo vilikuwa vinazuilika. Sasa tukishauri haya mambo jamani, tuyafanya mambo bana, huyu anatupinga pinga sana, huyu anapinga ulaji huku si. Sasa hatuwezi kuwa na chama cha walaji wachache, wajanja wachache wachache ambao wanakiaibisha chama hiki. Chama kimeenda kimesambaa nchi nzima. Hatuwezi kuwa watu wanapotea, sisi tukajificha, tumeinamisha vichwa chini, tunasema hatuone yanayotokea. Haiwezekani. Haiwezekani ndugu zangu. Kwa hiyo nawaombeni sana muendelee kuwatia pressure hawa, najua nyinyi ni wanachama, na kama alivyosema mwenyekiti wangu hapa, nasimama naye, muwape kabisa maagizo, kwa sababu mliwachagua ili wawawakilishe, hawaendi kujiwakilisha wenyewe. Na kama alivyosema mwenyekiti wangu mwingine hapa, mimi ndio kuwafafanulia hali ya chama ilivyo na kwa nini tunataka haya mabadiliko. Nimewatafuta, nimeingia gharama zangu, lakini kwa nia njema, sijatumwa au sijapewa allowance, ila nataka kukitetea hiki chama ili tuende salama huko tunakokwenda. Tusipofanya hivyo ndugu zangu, uchaguzi wa mwaka huu wa rais na wabunge na madiwani, yani tutaambulia patupu. Kwa sababu sisi wakati tunahangaika na haya mambo ya uchaguzi ndani ya chama tunavurugana, CCM saizi wako wanahangaika na daftari na nini na wapiga kura. Wanalishughulikia vizuri sana. Hatujui wanamuingiza nani, wanamtoa nani. Tukimaliza uchaguzi wetu tarehe 22 mpaka tuje tukae sawa mwezi wa 3 wa 4 huko, wao wameshamaliza uchaguzi, wanajua wataiba wapi hapa, kama ni Mbeya mjini hapa watazibia wapi, watazipeleka wapi, itakuwaje, washamaliza mchezo zamani. Sisi tunabaki tu kuvutana huko. Kwa hiyo niwashukuru sana, muwe na uwezo wa kujibu hizi hoja, msiwatukane viongozi kama tulivyoongea hapa. Nataka kurudia kauli ya mwenyekiti hapa. Tunamheshimu sana Mheshimiwa Mbowe alikotutoa kwa miaka 21. Mimi binafsi ni rafiki yangu, tunakaa naye, tunakula naye, tunakunywa naye, lakini nilimshauri pia kama mwenyekiti, kwa hapa hali hivyo tulipofika tunahitaji tafakuri mpya. Sio kwamba tunakuchukia, hapana, ila kwa sababu utakuwa mjumbe wa kudumu wa kamati kuu, mawazo yako hayo ambayo unayo ambayo hujayafanya kwa miaka 21 na umesema unataka miaka 5 mingine, tunaomba uyatumie ndani ya kamati kuu ili daraja ili gurudumu linapokuwa kwenda, unaona uongozi unakwenda, unasema jamani, mawazo yangu yaliyobaki ya miaka 5 haya ni haya, si unakuwa kwenye kamati kuu kama ambavyo unasema na wenzako ni kwenye kamati kuu. Tunahitaji na msaada wake atuletee hayo mawazo, na tuna mifano mingi. Nimejaribu kutoa mifano mmoja ya kibibilia. Mnajua nyie wana Israeli kutoka Misri, sio? Sio wameenda mpaka ile nchi hadi ikafika mahali Musa, Mungu anasema hapana, hapa wewe inatosha, utafika kule.
Utafika.
Sio kwamba alikuwa na nia mbaya Mungu anasema hapana, nikiangalia kwa maono hapana, Musa utafika. Mwachie kazi aimalizie nani? Yoshua. Huo ni mfano wa kwenye Biblia. Lakini mwenyekiti ukimsikiliza kwenye TV anasema mimi na maono hii ni taasisi. Hii ni taasisi ya watu na watu wanaiombea. Mungu pia yumo kwenye hii taasisi.
Amen.
Asidhani kwamba watu hao wanaokufa, kwa mfano watu wanakuja na vihoja vyao wanasema unajua Mwenyekiti amepoteza hela zake nyingi sana, amefilisiwa biashara. Sasa tunauliza hivi waliokufa kwenye hiki chama akina Alphonse Mawazo, akina Denis Anane, akina mzee, akina Soka amepotea, akina mzee Kibao, hivi kuna gharama kubwa ya kutoa jamani ya uhai wako? Kwa hiyo kuna watu wanakuja na hoja vya kipuzi tu na muambie hizo hoja kwa nini tunataka mabadiliko. Hakuna mtu mwingine biashara yake, mwingine ni kilema, mwingine biashara amemnyang'anya, mwingine watoto wamefanyaje, wamepotea. Yaani kila mmoja amekigharamikia hiki chama. Kwa hiyo sio na hoja vyao vya kwamba unajua sijui nini. Mwingine anasema unajua kuna muunganiko anatuunganisha sijui hana makundi. Kwani nani ambaye anatengeneza makundi kwenye chama? Kuna mtu anatengeneza makundi? Au uchaguzi unaofanyika ambao tunafanya makundi, si uko chini ya utawala wake yeye mwenyewe? Sasa tunasemaje kwamba kwa hiyo tutengeneze makundi ya uchaguzi alafu baadaye tusubiri tuje tuunganishwe? Alafu wakati huo CCM wanatusubiri sisi tuje tuunganishwe yani. Wakati CCM wanaendelea kutushughulikia. Yaani sisi tunabishana huku, unatoka nje unakamata CCM akikushughulikia, kuisha habari zako, basi unasema unajua tuko kwenye tunaongea maridhiano. Hatuwezi kufika ndugu yangu. Hatuwezi kufika hivyo. Lazima tuwe wa kweli wa nafsi zetu, lazima tuwe wa kweli na hiki chama kwamba tunakipambania kwa lengo moja. Na mfano wa mwisho nikampa mheshimiwa nikamwambia, nenda hapo Malawi. Kuna chama cha Malawi Communist Party kinaitwa MC, Congress Party cha kina Chakwera. Huyu Chakwera chama chao kiko upinzani kuanzia mwaka 93 kama sisi tulianza Chadema 92. Lakini wamekuja kupata urais mwaka 2019, 2020. Chama chao cha MCP hicho cha Lazarus Chakwera kimekuwa na wenye viti watatu tokea kimeanzishwa. Yaani 2093, 2003 wakachagua mwenyekiti mwingine anaitwa Sui Gwanda nani. 2003 mpaka 2013 wakachagua John Tembo. 2014 wakamchagua huyu Lazarus Chakwera. Na hawa jamaa tunakutana nao kwenye vikao, maana na wenyewe ni member tunaita International Democracy Union, ni chama rafiki vya vile vya vinapambania demokrasia duniani. Tukamuuliza mwenyekiti, mbona wenzetu kwani wana shida wanapobadilisha uongozi? Wote ni wa demokrasia tu, kwani shida iko wapi? Na wewe unaweza kusema una ndoto yako wewe binafsi, lakini wao wenzetu ndoto imekuja kutekelezwa na kiongozi ni watatu. Yaani hicho chama kimekuja kushinda uchaguzi wa Malawi mwaka 2019 ambao alirudiwa 2020 Juni. Ndio jamaa yuko madarakani sasa hizi. Lakini imekuwa cha upinzani sasa umri nani? Na Chadema. Na kwenye mikutano tunakutana nao. Sasa unaogopa nini kwamba kichama